Jambo kwa wote mnaonifata tena. Namna tulisema ya kama tunaendelea kwa shene yetu ya YouTube. Tunataka tuwasaidie kila mara, sababu tukiendelea na kusaidiana hivi na inaweza kubadilisha maisha yetu na tutajengewa zaidi. Alafu ndani ya magharibi ya leo na maonyo ndogo ya kukuonya kusudi ujue ya kama nini inakuwa ku neema. Tunaona ya kama neema, watu wengi wanacheza na neema, na wakati wanacheza na neema hawajui kama neema ni nini. Nataka nikufahamishe kuhusu neema. Kuna utofauti kati ya mwenye anapewa neema na mwenye hana neema. Alafu nataka nikuambia hivi, neema, unapopewa kitu moja kwa neema, usifikiri ya kama unazipewa rahisi. Unapewa kwa neema. Na wakati unapopewa kwa neema, hakikisha ya kama ni neema yako ndio inakushindikiza. Watu wengi wanakuwa katika dunia wakikuwa hata na cheo, wakikuwa kwa maofisi, wanakuwa wameuza hata magari, wengine wamejenga hata manyumba, wengine hata wamekuwa kwenye ofisi inaheshimishwa, inakuwa hata kwa ngazi ya juu sana. Wanafikiria kama wanaelekeza watu ama wanapita watu. Ana sababu ya kama neema inafanya akue pale. Ana sababu ya kama ni neema inamshindikiza na kumpeleka pale. Nikwambie hivi mwenzangu, ukiwa na neema ndio inafanya ukue kwenye unapokuwa pale. Sasa wengine wenye hawafike kwenye huko, usizanie ya kama ama hawakukuwa na nguvu ya kufika kwenye huko pale. Sasa neema yako inakufikisha pale, lakini yeye mwenye alikuwa hata na akili kubwa, mwenye alikuwa hata na nguvu kuliko wewe, hata inafanya wakileta hata mwenye anakosa ile neema afanye, atafanya hata kuliko wewe. Tunaona wasichana wengine wakipata hata ndoa, wanaona wasichana wanzao sawa hawangare hata kidogo. Sasa wanasababu ya kama ni neema ndio inawaletea ndoa, ni neema. Mtu akitembea kwenye gari anazania na watu wengine hawawezi kukua tena kwenye lengo wanakuwa. Mwenzangu, nasema sababu yao mambo. Unapopata ndoa hakikisha ya kama ni neema inakupeleka pale. Unapata hata gari, unauza gari, hakikisha ni neema inakupeleka pale. Unajenga nyumba nzuri, hakikisha kama ni neema inakupeleka pale. Pali pote utanifata, ukiwa hata kwa Kongo, ukiwa hata kwa Tanzania, kwa nchi nzima, kwa Uganda, kwa Afrika nzima, jua kama enye unakuwa naye ni neema, ni neema inakushinikiza pale. Nilitaka zaidi nifasirishe wewe, nilitaka zaidi nikuonye, nilitaka zaidi nikupatie shauri hiyo ndogo, sababu wengi wanasababu ya kama wanapewa kwa neema. Unakuwa kwa neema, unakomaa kwa neema, unafika kwenye lengo unakuwa kwa neema. Ukipata hata nyumba ni neema, unajenga ni neema. Kwa neema ndio unakuwa pale. Alafu kama unakuwa hata ndani ya shela, sio sababu ulikuwa mrembo sana, sio sababu ama ulingaa sana, sio sababu ama una pesa, ni neema ndio inafanya ukue hivyo. Basi jifunza kukua unawaza mema juu ya watu. Jifunza kuwaza kama ni neema ya Mungu inakupeleka kwenye huko leo. Nawapenda sana, ni mimi Evangelist Josaphat. Nasema tunaendelea, alafu zaidi jifunza yote unakuwa naye ni kwa neema. Basi nawapenda mno. Mimi ni Evangelist Josaphat kutoka kwa Kongo. Nasema tunaendelea kufuata kuwaletea kitu nzuri kusudi msaidiwe, kusudi muendelee, mkuwe mnafanyikiwa kufuatana na masemi yenye Mungu anaweka kinywani mwetu. Nawapenda sana. Basi zidi kunitafuta tena, andika Josaphat TV na utapata mambo mazuri. Nawapenda mno. Bye.